Shangazi, namtoa bibi auti. Bibi amesema amechoka kukaa huku ndani, nikaona bora nimtoe out. Nimekuja kukuaga shangazi yangu. Mama amechoka kukaa huku ndani, anataka kwenda wapi? Huyu bibi yako naye kiguu na njia, anajidai kiguu na njia, mimi sijawahi kuona. Anataka kwenda wapi sasa hivi? Si anaumwa huyu bibi yako? Hata wiki 3 hazijaisha, yani wiki ya pili tu tayari anajidai anataka kutoka out. Mama naye sijui yukoje. Yaani wewe hata mjaniuliza, mmevaa mmemaliza, ndo umekuja unakuja kuniaga kweli Imelda? Auti ya wapi sasa mnaenda? Naangalia chonde chonde bibi yako huyo asije akanywa pombe. Manake akiumwa hapa kama kanywa pombe tunampelekaje sasa hospitali? Mi sijui shangazi, lakini bibi kaniambia tutoke out. Sasa mi nitakataaje shangazi? Na unajua mi napenda out. Mwache bwana bibi akatembee kidogo, aenjoy maisha kidogo huko barabarani. Haya basi, na ufanye ujilinde. Na mnaendaendaje we na bibi yako? Shangazi bwana, nimeita Uber, tunaondoka na Uber mi na bibi. Haya basi, muwahi kurudi. Mi nitasema nini kwa mtu na mke mwenzake? Mfanye mjichunge, mrudi hapa mapema. Umesikia Imelda? Sawa shangazi, hakuna shida, nitawahi kurudi mapema kabisa. Mjukuu wangu, umefanikiwa kuongea na huyo shangazi yako, kwa sababu mimi ningeongea naye angenisomea risala, asingeturuhusu tuweze kutoka hapa nyumbani. Kwa hiyo tunaweza kuondoka sasa. Bibi, unanionaje mimi? Yaani nimemsuka shangazi, amekubali mwenyewe, twende zetu bibi yangu tukaenjoy maisha. Si nilikuahidi leo kibogoldi. Taratibu basi mjukuu wangu, si unajua shangazi yako akisikia hapa habari za kibogoldi na safari imeishia hapa hapa, ataanza oh, anaumwa ana nini eh? Kama naangua mayai mimi nimelalia mayai sasa nasubiri niangue vifaranga. Hebu twende zetu, fanya haraka haraka tuondoke. Mwenyewe mazingira huku nyumbani yameshanitosha. Nikapiga kakibogoldi kidogo hata akili changamke niwaze mambo mapya. Hebu twende kwanza. Bibi unanifurahisha, shangazi hayuko wala hapa, yuko kule sebleni. Bibi, agiza agiza leo. Lakini mimi siwezi kukubeba, kwa hiyo usinywe nyingi, kunywa moja tu ama mbili, tuondoke zetu. Yaani unilete huku kote mimi ninywe kibogoldi moja au mbili, mimi ni mtoto eh? Kama huwezi kunibeba utaniacha nitalala hapa, kesho nitaenda nyumbani eh? Sio lazima tuondoke wote hapa, umesikia? Yaani unilete sehemu nzuri namna hii alafu niambie ninywe moja au mbili. Bibi, usiponisikiliza nakwambia ukalewa nikashinda kuondoa. Hatuji tena siku nyingine wala sikuleti hapa eh? Bibi, usitake shangazi anipige leo.
Naona umeanza kuzoea nyumba, Unaamka saa 12 sasa. Nilikwambia saa 11 juu ya alama ndo huo unaamka unafanya shughuli zako. Mpaka sasa hivi haujatenga chakula mezani. Unategemea mume wangu anakula nini eh? Si nimeshakwambia leo ana safari anakwenda kwa mama yake eh? Au unataka mimi mpaka nipigwe mkongoto ndo ufurahi useme yule mama baba bwanake amempiga? We binti, nilikupa masharti ya kazi, uliyafuata yale masharti ya kazi ama ulikuja ukapanga na ya kwako kichwani? Nikuulize swali, ulipanga ya kwako kichwani? Ulikuwa mama mwenye nyumba wewe? Samahani mama, sio kwamba napanga majukumu yangu mama, kazi zilinizidia nikapitiwa nikalala. Nilikuwa nimechoka sana mama, naomba unisamehe, haitojirudia tena. Ndo mnavyosemaga nyie, ndo mnavyosemaga nakwambia eh? Wakati wiki ya kwanza umefanya kazi vizuri, nikasema sasa huyu ndo binti ambaye nilikuwa namtaka. Wiki ya pili ukajitahidi, sasa wiki ya tatu unavyofanya vitu ambavyo unafanya mi mwenyewe sivielewi. Kwanza ukimwona mume wangu ndo unajidai, unatembea kama mwendo kama maringo. Umesikia? Mimi sitaki maringo mbele ya mume wangu. Umesikia we binti eh? Nilishakupa masharti ya kazi, naona sasa hii kazi itaelekea kukushinda. Umesikia? Alafu nimekwambia wakati tunakula wewe pale mezani nisikuone. Wewe utakuwa unakaa jikoni, unakula jikoni, ukishatenga cha kwetu cha mezani, pale ni sehemu ya familia. Watu wengine ambao sio wa familia watakula jikoni. Sawa mama, nimekuelewa. Kwa nini mnanitenga mnaniweka huku jikoni? Ama mimi sistahili kukaa na nyinyi? Ama mimi ni mchafu mama? Ama mimi kwa sababu tu ni mfanyakazi?
Kilichokuleta hapa ni kazi binti, kazi. Usisahau kilichokuleta ni kazi, sio kula. Hayo kula ni bonus tunakupatia. Umesikia? Kula ni bonus. Kwa hiyo mimi usinipande kichwani na usianze kuniuliza maswali. Mimi ni mama mwenye nyumba, ninapanga na nimeamua kwamba wewe utakuwa unakula huku jikoni wakati watu wengine wakishamaliza kula. Umesikia binti? Na ukifanya mchezo utaondoka hapa kabla siku zako hazijafika. Umesikia? We nichezee, usinitole tole macho hapa. Nitakukata kibao kimoja nipasue hivyo vishavu vyako.
Mama Rina, Mama Rina, Mama Rina, tafadhali njoo hapa.
Nakuja baba, nakuja, nakuja sasa hivi. Umeniita baba, nakusikiliza. Una shida gani? Ama ulikuwa unahitaji kitu gani nikuletee?
Ndiyo mke wangu, nilikumisi mama. Hebu kaa chini tuzungumze, kuna jambo ambalo nataka kuzungumza na wewe.
Sawa, natumai sio kitu kibaya kabisa.
Mke wangu, nimekaa nimejiuliza, nikaona bora niende kwa mama nikazungumze na mama, kwa sababu mimi nakupenda sana na sitaki hata dakika moja ipite bila kukuona. Kwa hiyo naenda kuzungumza na mama ili niweze kumweleza taratibu zangu za kuweza kukuoa wewe.
Ni jambo zuri mume wangu. Mi mwenyewe nilikuwa nakaa najiuliza, huyu mwanaume ni lini atanioa? Ni lini atanioa? Au anataka kuishi na mimi tu kama, yani kama suria, sina ndoa, tunaenda tu kiajabu ajabu kwa sababu yeye ameshanipenda basi, eh? Lakini sasa umewaza kiume, umewaza kama mwanaume, yani umewaza kitu ambacho mimi siku zote nilikuwa nawaza mume wangu.
Nafurahi kusikia na wewe umelifurahia jambo hilo mke wangu. Nakupenda mama, nakupenda. Yaani kila kitu changu mimi ni cha kwako. Najikuta nakupenda, yani nakupenda kupita maelezo.
Nafurahi kusikia hivyo baba, nafurahi kusikia hivyo mume wangu. Asante mume wangu, haujawahi kuniambia maneno mazuri kama ya leo. Baba, nafurahi sana.
Bibi, sasa hivi imetosha, twende zetu nyumbani. Naona sasa hivi mpaka umeanza kunizungumzia kizungu. Twende bibi, twende. Aliyekwambia nimechoka nani? Yaani wakati wangu wa ujana wangu nilikuwa nakunywa, nasimama, natembea. Yaani hapa mjukuu wangu naweza nikatembea hata kwa mguu mmoja.
Bibi, mguu mmoja tena bibi, fanya twende. Sasa utaniambia unaweza ukatembea hata kwa mkono mmoja. Bibi twende, shangazi atanipiga bwana, twende.
Sikiliza nikwambie mjukuu wangu, yaani hapa umenipa kakibogoli katamu. Nilikuwa nimekikumbuka kakibogoli na nilikuwa sijui mtu akumpa. Ningemwambia babako nataka kakibogoli, angekataa katu katu. Ningemwambia shangazi yako, angeanza kunisomea risala, yani kama yeye ndo mama yangu. Yaani hapa nimefurahi, kamoyo kangu kamefurahi, najisikia vizuri.
Yaani wewe nimekutafuta nyumba nzima, yaani nakutafuta tu nyumba nzima. Utasema wewe ndo malkia wa hii nyumba. Unazunguka zunguka, unazunguka zunguka kama chawa. Haukai sehemu moja ukatulia. Huku umekuja umekaa unafanya nini huku? Usikute unaongea na vibwana bwana vyako vile vibwana vya ajabu ajabu, unataka uniletee hapa vibwana vya ajabu ajabu. Nitakutandika makofi wewe. Ma, leo niache, naomba tafadhali niache. Mi nimekaa na mawazo yangu, nafikiria namna gani ya kuweza kutoka katika maisha yangu. Umeanza kuniletea habari za vibwana bwana, habari za vijana vibwana bwana tumeshaziacha. Sikiliza nikwambie, leo wala hata sitaki tupigishane kelele hapa na pale. Leo nataka nikupe habari nzuri, eh? Baba yako kile kidawa kimeanza kufanya kazi. Naona sasa hivi anaanza kufikiria kama mwanaume. Ananiambia kwamba anataka kunioa. Anaenda kwa mamake kesho amwambie kwamba anataka kunioa. Na akisha nioa tu, mimi nachukua kila kitu. Yani mimi narithi kila kitu hapa nyumbani. Na mimi nitakuwa mmiliki. Kwani mimi si nitakuwa ni mke wake? Ina maana si halali yangu mimi kuweza kumiliki vitu vyake. He, haya, hongera mama yangu. Ila mimi nimewaza nikaona nirudi kwa baba yangu. Nataka nirudi kwa baba yangu, nikakae kwa baba yangu.
Hey!
Cheki hii mitoto mingine, hebu angalia hii mitoto mingine, unajaribu kuipambania. Nimeshapambana mpaka nakaribia kufika mwisho, alafu unajidai uende kwa baba yako. Baba yako yupi? Nakwambia baba yako yupi? Ama ni kile kimwanaume chako unaenda kukifata, kile ambacho hakina mbele wala hakina nyuma, Kienyewe kina kazi ya kutegemea nyumbani kwao, ndo kile kaugali na. We hivyo mtoto una akili timamu kweli? Huko kichwani kwako kunafanya kazi? Wewe mimi nimeshaanza kufanya mambo, hizi mali zote sasa kwangu mimi na wewe, eh? Unataka uende kwa babako. Baba yako yupi huyo, eh? Baba yako yupi? Nimeshakwambia kila siku nakwambiaga yule ni sawasawa tu na hakuna baba. Mbona unashindwa kuelewa wewe? Mama, sikiliza nikwambie, mimi nimechoka na habari zako za hapa na pale. Hakuna baba. Yule ni nani? Yule si baba yangu? Si uliniambia yule ndo baba yangu, na yule si ndo ambaye amenilea siku zote? Sasa unasemaje hakuna baba, Hata kama ni mwizi, hata kama ni mganga, hata kama mchawi, ni baba yangu kama ulivyo wewe. Kwa hiyo mimi nataka nikakae na baba yangu. Wewe kama umechoka maisha kula mkate, maisha kula sausage, maisha kula mayai, we nenda, Ukale. Nahisi umemisi manumbu sasa. Umemisi manumbu, si ndio? Kwa sababu ukiamka asubuhi ni viazi vitamu, ukilala mchana ni viazi vitamu, ukigeuka huku ni viazi vitamu. Nahisi vile viazi vitamu ndo ambavyo vimekufanya ukamisi kule kwenu. Haya, we nenda, mimi sina habari na wewe. Wewe nenda, utanikumbuka na utakumbuka haya maisha. Bibi, twende bwana, imetosha, Kibo Gold imetosha, mimi sinunui tena bibi, twende. Nikwambia kitu mke mwenzangu, mimi sioni vizuri, yani kakibogoldi kameingia kichwani, sioni vizuri. Sasa nitaendaje nyumbani? Mimi nataka nilale hapa hapa, siendi popote, siendi. Nilete na ule mtandio wangu nijifunike, nilale usingizi mororo. Bibi, leo nitakoma na kuambia shangazi ataniua, ataniua jamani. Bibi, twende nyumbani. Sasa ulale utalalaje hapa bibi yangu?